Dudu Baya, tumalizie kwa hili. Tumeweza kuona kwamba Roma Mkatoliki au si bwana? Roma bwana amesema kwamba aliwahi kushirikishwa kwenye nyimbo ya Nawaza kwenye EP ya Diamond Platnumz ya 4. Lakini sasa baadaye akakuta hayumo. Diamond Platnumz featuring Roma haimo, na kusema kwamba kutokana na akasema kwamba kutokana na vile ambavyo ameimba huenda labda alionekana kwamba kwa sababu Roma anaimba ule uloma zaidi, lakini wao ndio waliomtafuta. Mwisho wa siku akajikuta hayumo.
Hivyo vitu kwenye mziki vipo. Ilishatokea kwenye album ya Kanye West, alimpigia simu Soulja Boy, sio hata kama unamjua Soulja Boy, rapa mwenzake Marekani, naomba verse moja kwenye album yangu. Soulja Boy akatuma verse, lakini album ilipokuja kutoka verse ya Soulja Boy haikuwepo, na hilo swala lilimkera sana Soulja Boy, akajisikia vibaya. Na baadaye kwa Kanye West akajua kabisa kama dogo amejisikia vibaya, alafu ni rapa mkubwa katika watu. Kuna mwaka juzi kama Kanye alikuwa anaomba sana msamaha watu aliowakosea, na alimuomba msamaha Soulja Boy kwenye hilo kwamba akazungumzia nilimwomba verse akaweka, lakini album imetoka verse yake hatukuiweka, hatukuwa na nia mbaya kwamba yeye hawezi, yeye ni mkali siku zote, lakini ile verse tu hatukuiweka, kwa hiyo anisamee sana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatokea. Pili, kwa Roma na Wasafi, huenda Roma aliweka mistari yenye ukakasi kama unavyomjua mwanaharakati. Sasa hawa ni waoga, ukaona hiyo verse ya Roma wakiweka pale itawaletea matatizo, sababu kuna wasanii hapo unaweza ukaimba verse wakawa wanaogopa labda umeigusa serikali, umeigusa kiongozi fulani, umemgusa mtu fulani. Ndio kama mimi unavyoona nikiimba nyimbo nikawa na wachana Clouds, huyo msanii hawezi kuweka verse yangu kwa sababu naye nyimbo zake hazitapigwa Clouds, hazitapigwa EFM, hazitapigwa East Africa. Yaani maadui zangu wote hawatamsupport, hawatapiga nyimbo zake. So umeshaelewa vizuri. Hilo lipo hata kwa wasanii, unakuta kabisa kuna wasanii wanaogopa mimi kuniposti, hata hii TV yangu kuposti kwenye Instagram zao, sababu tu wanaogopa maadui zangu, na wao watawamind kwa nini mnapost TV yake. Kwa hiyo mko naye, kwa hiyo huyo msanii ana nyimbo zake zinaachwa kupigwa. Kwa ndio maana mimi sinaga shobo kuombaomba wasanii, sababu sitaki kuwaingiza kwenye moto, kwenye vita ambao hawaiwezi. Si umeelewa? Ndio maana mimi ni Putin, sitaki Ulaya, sitaki Marekani. Ushanielewa vizuri? So hiyo mimi naamini hiyo kwamba Roma verse aliyowapa wakaiogopa. Mfano mimi kipindi tumefanya konki na Rayvanny, tulivyomaliza Wasafi Festival, Rayvanny alinicheck twende studio tukarekodi ngoma. Tukawa studio ni kwake Sinza. Tumerekodi, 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 Rayvanny akapigiwa simu akatoka nje. Baadaye akaja, bro nakuja. Akaniacha mimi na producer wake. Baadaye producer akasema tusiendelee kurekodi, tumsubiri Rayvanny. Uende kuna message kama iliingia kwa producer. Kwa hiyo alipoitwa kule Rayvanny alienda kupigwa mkwala. Baadaye nilipeleleza, so mimi mpelelezi mzuri, nikapeleleza nikagundua Rayvanny alivyorudi akasema bro, muda umeenda, tutarekodi kesho. Poa poa, tukaondoka. Kesho yake Rayvanny apokee simu. Kwa hiyo project iliishia hapo. Beat tulikuwa tunataka kuingia kwenye chorus. Ina nyimbo ilikuwa inaitwa Lego. Nilikuwa tunaiposti sana wakati tuko kwenye Wasafi Festival, Lego, Lego, Lego. Kwa hiyo ngoma ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo ile nyimbo ikaishia kwenye beat, tunataka kuweka chorus, Rayvanny ndio akapigiwa simu, akaenda kupigwa mkwala. Usirekodi naye tena huyo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo order ilitoka ndani ya maadui zangu. So na maadui zangu upande wa Wasafi wapo. Yaani ambao ni Clouds, lakini na huku Wasafi wapo. Ndio maana kuna Wasafi Media TV na Radio na kuna WCB lebo ya muziki, vitu viwili tofauti. Kwa mimi washikaji zangu ni lebo ya muziki WCB, wasanii. Lakini huku Wasafi Media TV na Radio kuna wanajeshi wa Clouds mle.
Okay.
Hiyo mipango ikapangwa, usiimbe naye tena huyu. Ushanaelewa? Na kweli mimi nikalijua hilo, kwa hiyo sikukondo. Unajua mimi waga nafuatilia kitu nikijua kiko hivi wala akinipi pressure. Ndio maana mpaka leo nipo, I'm happy. Sababu najua hiki kimezuiliwa na huyu, hiki kimezuiliwa na huyu. Kwa hiyo I don't care. Mimi naangalia njia nyingine. Umeziba hapa, mimi nafungua huku. Umeziba huku, mimi nafungua huku. Ushanaelewa vizuri? Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vita hii naijua na naienjoy hii vita. Kwa hata nikiona msanii apost TV yangu, na ndio maana hata kwenye TV yangu kuna wasanii sitaki hata waje niwafanyie interview. Yaani nimefungua sio kwamba nategemea wasanii, mimi mwenyewe ni content tosha. Na ndio maana vyombo vyote vya habari jiji vinanifuata kwa sababu nina madini
Unayo ya kutosha.
ya kutosha. Yaani mimi ni tajiri kama yaani mimi ndio maana nikijiita jina lina maana. Mamba, dudu baya, oli chafu yote hayo yana maana. Konki tatu master baba mwana mtu yana maana. Putin ina maana kwamba Urusi yenyewe ina utajiri wa mafuta, ina utajiri wa madini, ina utajiri wa silaha. Ulaya yenyewe wanategemea mafuta kwa nani? Kwa Mrusi. Ndio maana kwenye vita kawakatia bomba la mafuta. Mafuta anamuizia India na China na Korea Kaskazini kwa panki na Irani. Kwa hiyo strong wa Urusi unaendelea kufanya nini? Kuimarika. Ushaelewa vizuri? So na mimi hii TV nimefungwa. Usitajie eti vijana wangu nendeni mkamoji fa bwana kaka tatu siongee kwenda huko.
Ah, Dudu Baya bwana.
Na TV yangu itakimbiza kufa. Nina content.
Hadi unashindwa kuziweka.
Yaani kwenye simu kumejaa content mwanangu. Mpaka sasa hivi hapa nina vipindi 30 tayari vimerekodiwa, sijaanza kurusha. Yaani sasa hivi ni promo tu.
Unaanza kurusha.
Vipindi kesho ni Jumamosi na rekodi vipindi 30.
30. Inakuwa 60.
Jumapili na rekodi vipindi
Okay.
vinafika 100. Alafu hapo nakaa tu. Asubuhi bomu hilo. Mchana pa vile. Usiku pa, alafu natulia.
Natulia.
Ishaelewa? Kwa hiyo hawaniwezi.
Okay.
Hawaniwezi. Ukisikia pa ujue imekukosa, lakini Mambas 24 TV haikukosa. Kwa hiyo kwa Roma ndio jibu nimekupa mimi mwenyewe, imeshanitokea kwa Rayvanny kama nilivyosema. Wengi tu wame Mr. Blue shamtokea. Alikuwa anatamani sana kuimba na Mr. Two Sugu. Wakaenda studio MJ Records, akijua Sugu na Clouds ugomvi umefanya nini? Umeisha. Alipojua tu Mr. Blue akasema sije kuimba na Sugu, lazima nimtafuta. Akamtafuta wakakuta kwa Masai. Na ile nyimbo Mr. Blue akamwambia Master J, sitaki rekodiwa na Makochali wala Daxochali, nataka wewe. Sijataka kufanya kazi na, sijawahi kufanya kazi na wewe kama producer mkubwa legendary. Kwa Master J akakaa kwenye mtambo. Sugu huyu hapa, Mr. Blue hapa, ngome ikatoka. Mr. Blue kaipeleka Clouds, kaambiwa tufuta hiyo verse ya Sugu. Tuna ugomvi leo. Kaambia mbona mimi nimeona kwenye vyombo vya habari mmesuluhishwa, mmeelewana. Huyo bado tunavita naye. Bado tunavita naye. Baadaye Mr. Blue karudi, kashuka gorofani kwa unyonge, kaondoka zake, kafika ghetto kaitupa nyimbo. Sugu anauliza vipi dogo? Bwana mimi nimeisha kutoa hiyo nyimbo. Ndio Sugu akaenda kwa Master J akasema, ah, hutaki hiyo nyimbo itoke. Poa Master J, toa verse ya Mr. Blue, mimi naweka verse ya pili. Ndio ile nyimbo ya Sugu yuko na akina Master J, jina limenitoka, wanacheza kama gofu hivi.
Okay.
Sugu kaimba nyimbo nzima peke yake. Ndio ilikuwa nyimbo ya Mr. Blue.
Okay, sawa.
Kwa hiyo umeelewa sasa.
Nimekuelewa.
Kuna wasanii wanafanya nyimbo, baadaye anaambiwa toa huyu, tuna ugomvi naye. Ukiacha sauti yake hatutapiga. Kwa hiyo hiyo ni dictatorship iko hapa, ndio maana muziki wetu hauwezi kusonga.